Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Susan Timothy, naishi Makoka Ubungo. Namshukuru Mungu kunileta mahali hapa. Kabla sijafika hapa nilikuwa namfuatilia baba kwenye TikTok kwa sababu ya vitu ambavyo nilikuwepo navyo, nilikuwa naumia sana, lakini nilikuwa sielewi shida ni nini. Lakini kwa kufuatilia fuatilia nilikuwa namuangalia angalia. Kwa hiyo ilikuwa siku ya Jumapili ambapo nilisema kwenye moyo wangu mimi pale lazima niende. Nikatoka nyumbani kupitia TikTok mpaka kufika hapa. Lakini wakati nimefika hapa nimeona uwepo wa Mungu. Baba akanitabiria. Wakati amenitabiria nilikuwa na kidonda kikubwa sana kwenye moyo wangu, iko ambacho ni shida ambazo nilikuwa napitia. Nimefungua biashara ya chakula, lakini nilikuwa sioni chochote, mabadiliko na babarika, lakini sioni chochote. Baba akanitabiria, nikaona uwepo wako, nikaamini, nikafika nyumbani. Wakati nilikuwa nalala kutoka mwanzoni nilikuwa nalia machozi mpaka mto ulikuwa naloa. Lakini amenitabiria hapa akaniombea kwamba shida yako imeshakata. Na kweli nikatoka hapa mpaka nyumbani. Jumatatu nikaenda kazini, nikashangaa uwepo upo hapa. Nikachukua vifaa, mafuta na chumvi. Nikafika pale nikaomba. Yaani huwezi amini, wateja walikuwa wananifuata mpaka jikoni. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu chochote chile ni imani. Tusikate tamaa, Mungu yupo. Yaani na hivyo mwenyewe unavyojitolea. Mimi ni mara ya hii sasa hivi ni mara ya pili. Lakini namshukuru Mungu yupo mahali hapa, anatenda na ana nguvu na bado ataendelea, mambo yangu yataendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amina. Yesu akutendee zaidi.